I'm a proud father sababu mtoto yuko hai. From hizo masiku alikuwa katika hizo za hatari. Wakati unaona sasa from infant to childhood now. I'm proud of that. I can even celebrate myself.
The events of the year 2009 are fresh in Alfred Odhiambo's mind, events that changed his life.
Shida ilitokea mama kujifungua na kuaga dunia, na ilikuwa mwaka wa 2009, na baada ya kumzika I came back with all my children, and from there nikaanza kuwa single parent, and I used to pray God and guide katika mambo yoyote.
Odhiambo's wife passed away 3 days after delivering their second-born, Marion, after developing birth-related complications.
I was near to even to commit, sababu sijai kulea mtoto, hiyo kilia mtoto kuvumilia na kufua manguo, sasa kurudi kuwa mama. Hata leo unavyoniona nimevaa longi, lakini mimi ni mama tayari, sababu hata sasa unaona nafua, napikia watoto. Si rahisi mwanaume kulea mtoto. It is not easy with a man.
Odhiambo did not have anyone who could aid in bringing up his children. Being an orphan, he had to take the task. Marion 3 days old and Tony a year old. Today, Odhiambo is a happy dad. A tough journey it has been, but one he says was worth. The bond between the dad and his kids, evidence of efforts put to overcome the past. Marion is 3 years now and Tony is 4.
Najivunia sababu mimi pia sikuwa na mother's weapon ambayo inaitwa matiti, lakini Mungu ameniguide, nimeifanya kama mama. Mimi nilijitia mkazo, nikasema liwalo liwe, nataka kulea mtoto. And hata leo najivunia sababu sijawahi kutenda, lakini mimi ni mmoja kati ya wale wamelea.
It is a journey that saw him become a laughingstock in the society. Many humiliated him. But his goal was to see his two children grow happily even after their mother's demise. For Marion and Tony, their dad is their father, their mother, and above all, their friend. A dad who has now to do all he has to do to put food on their table.
Sahii nashona viatu sehemu ya Lang'ata, sababu nina hiyo ujuzi pia kushona viatu.
The world marks the World Fathers' Day, and with the modern-day father running away from what many may consider as duties and roles of an ideal father, Odhiambo says,
Jukumu ya mwanaume katika ndoa inastahili msaidiane, sababu labda leo kama mimi najua kupanguza nyumba, najua kupanga watoto, hata kama sahii nataka niende safari, najua ni lipi na lini na nini nabeba katika handbag yangu ninaposafiri.
Alfred Odhiambo is a proud father and today is celebrating himself. For KTN Sunday Night, I'm Angel Katusia.